Karibu sana katika channel yetu ya Alimachu. Usisahau kusubscribe kama wewe mgeni kwenye channel hii, na kama sio mgeni basi usisahau kulike video hii. Leo tutakujifunza jinsi ya kujua kapasita ambao ni mbovu au ni nzima. Kama unapata kuona hizo kapasita tayari, tutapata kupima tujue mbovu au nzima. Na kapasita na siri nyingi, kaa ili tukufunze siri ya kapasita ambazo labda ulikuwa usijui au unajua labda kapasita mpaka ivimbe ndio iwe mbovu. Leo tutakufundisha jinsi hata kapasita kama haijavimba lakini inaweza kuwa mbovu. Fuatilia video yetu hii mwanzo mpaka mwisho utapata kujua mengi zaidi. Kama unavyopata kuiona kapasita hiyo hapo, hiyo kapasita unavyoiona imevimba, lakini ni bado ina boost. Tutaipima ili tuone na boost je, kama utaweka kapasita yako kwenye hapo K2K hapo, ukipima kapasita inapima tayari, lakini hii hapa ambayo kama unavyopata kuiona haijavimba na iko fresh, lakini imekufa tayari. Je, utajuaje kapasita kama imekufa au ni nzima? Kapasita ili ujue kama mbovu au nzima, unapokuwa chombo chako kinaingiza volti 25, lakini kwa haraka unakuja kupima kuta volti 10. Tayari, na sasa chombo kifanya kina utendaji uzuri, kama ni sabufa ukuta na nguruma tayari, kama ni TV haiweki uzuri. Kapasita utabidi uitoe nje, uipime kwa nje, usiweze kupima kwa pale pale, majibu huwezi kuyapata. Unaitoa nje, unaweza kuipima kwa kuhakikisha. Lakini usizine vitu vingine. Kapasita pia inakufa kama unavyoona imekufa, ipimi, lakini imekufa, yani haijapasuka pale, haijavimba pale kama unapata kuona. Karibu sana katika video nyingine zinazofuata.